Nakuzungushia moto, moto kwa jina la Yesu, moto kuanzia utosini mpaka unyayo. Achia mikono yake, achia mikono yake, achia nyayo zake. Adui mama mdogo, toka, mwachie, hauto kuwa kwenye maisha yake tena. Ninakufichua kweupepe na ninaharibu kazi zako zisirudi tena. Mwachie yeye na familia yake. Namzungushia wigo la moto, ukuta wa moto ambao hakuna adui atakayemgusa tena. Mamangu mdogo, hakuna adui yoyote atakayoinuka na kumgusa tena. Kuanzia sasa yeye ataenda mbele na hatarudi nyuma. Kuanzia sasa atainuka, hatoshuka tena. Kuanzia sasa atatembea mbele, hatarudi nyuma. Kuanzia sasa furaha mbele, amani itakuwa mbele, kila kitu kustawi, maeneo yake yote ni kustawi. Kuanzia sasa tunatamka hii kama mtamko wa madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu. Sogea tu. Asante Yesu. Baba, namleta Tumaini mbele zako. Umeokoka? Bado. Je, unataka kumpa Yesu maisha yako? Unataka kweli kumpa Yesu maisha yako? Amen. Naomba tumshangilie Mungu kwa. Umedhamiria kabisa. Basi ninakuhakikishia, mimi ni binti mdogo tu, nakuhakikishia Yesu nilivyompokea akabadilisha maisha yangu. Leo unampokea Yesu, ninakuhakikishia atabadilisha maisha yako. Atatoa mizigo yako yote. Kabla sijakuombea, naomba useme sala hii. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako, mimi Tumaini. Ninaamini kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini kwamba Yesu ulikufa kwa ajili yangu na ukafufuka katika wafu kwa ajili yangu. Ninakupokea kwenye maisha yangu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nipo tayari kugeuka, kuacha njia zangu mbaya, kuacha dhambi, nikufuate Yesu. Ninakukaribisha maishani mwangu Yesu. Karibu Yesu maishani mwangu. Karibu Yesu maishani mwangu. Karibu Yesu maishani mwangu. Baba, asante kwa ajili ya Tumaini. Ninamweka mikononi mwako. Ni furaha juu mbinguni mtu mmoja mwenye dhambi akatubu na kugeuka na kukufuata wewe Yesu. Tumaini ni huyo mtu mmoja, na ninajua ni shangwe kubwa mbinguni sahihi. Baba, ninamweka mikononi mwako, ameamua kukufuata wewe Yesu. Baba, naomba mtakase kwa damu ya mwana-kondoo, msafishe dhambi zake zote, andike jina lake kwenye kitabu cha uzima wa milele, futa jina lake kitabu cha hukumu. Naomba Bwana Yesu uwe kiongozi wa maisha yake. Yesu, ninakupa sifa na utukufu, ninakabidhi Tumaini mikononi mwako. Na sasa Baba, kuna mizigo ameibeba Tumaini, Ambao kibinadamu ni mizigo mizito, lakini kwako Bwana hakuna mzigo mzito. Ulisema tuje kwako na mizigo yetu. Naomba umtwishe mizigo aliyonayo Tumaini. Naomba umtwishe mizigo aliyonayo Tumaini. Naomba umtwishe mizigo aliyonayo Tumaini. Yes. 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 Mpe Yesu mizigo yako yote. Yes. Mpe Yesu mizigo yako yote. Yes. Jiachilie mbele zake. Yes. Yes. Mpe mizigo yote Tumaini. Yesu, mpe mizigo yote. Yupo hapa. Yupo hapa. Yes. Mpe mizigo yako yote, usiache hata mmoja. Usiache hata mmoja. Yupo hapa kwa ajili yako. Mpe mizigo yote, yote, yote. Rabasetelea bakoseteramandele bakoya. Sataya baba baba kaya baba babaya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Namshukuru Yesu, asante kwa ajili ya Tumaini. Wakati nilipokuwa hapa nikamwangalia, nikaona mizigo mizito ipo kwenye mabega. Wote tunakuja kanisani, lakini kuna watu wanapitia vitu vizito vizito kabisa. Yaani mtu akikuelezea wewe mwenyewe sidhani utabaki kuhema tu, hauna kitu cha kumwambia. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya hawa hawa. Kwa hiyo umefanya kitu sahihi sana kukimbilia kwa Yesu. Hakuna mwanadamu atakayeweza kutatua mambo yako kwa usahihi zaidi ya Mungu, zaidi ya Yesu pekee. Hakuna mwanadamu atakayeweza kutwika mizigo ambayo wanadamu imetushinda. Kwa hiyo umefanya jambo sahihi. Baba Mungu, ninamwombea Tumaini. Naomba uwe tumaini kwake kuanzia leo. Naomba amani.
Toka roho ya mauti. Mwachie. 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 Sasa. Sasa. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Toka, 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 toka. Toka, toka, toka kuanzia kusini. Nakwambia mwachia. Hatajiua huyu. Mwachie. Toka. Ulikofungwa huko. Ninakutoa kuzimu. Ninakutoa kuzimu. Ninakutoa. Toka. Ninaifuta mauti kwako. Mauti ambayo ilitakiwa ikupate mwaka huu, ninaifuta kwako. Ulipangiwa mwaka huu ujimalize, hautakufa kwa jina la Yesu. Yesu, kwa jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi. Utasimulia makuu. Hakuachi mtu, nakwambia hapa. Haachi mtu. Lazima tuikomboe nafsi yako. Mwinueni, mwinueni msogeze hapa. Nakwambia hakuna atakayeachwa. Haachi mtu. Msimamisheni, msimamisheni. Haachi mtu hapa. Maadui wowote ambao walikuwa wanataka kumalize, kuanzia leo ninawapisha, ni mwisho. Ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima, ninatamka uzima, ninatamka uzima, furaha, amani ipenye, kustawi, mambo yote yabadilike.